Kuipata bahati hii. Hivyo hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kukujalieni kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, amekuwezesheni pia kuukamilisha, kwani wako ambao tulianza nao saumu ya Ramadhani, lakini kwa bahati mbaya hawakukamilisha saumu zao. Baadhi yao walikufa wakaondoka kabla Ramadhani kuondoka, na baadhi yao walifunga safari wakasafiri, na kwa sababu za safari saumu zao wakazisimamisha na kukatikiza, na baadhi yao waliumwa wakalazwa vitandani, hawakuendeleza saumu zao. Ndugu zangu Waislamu, nikupongezeni kuona mmeukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku zake 29 mmezikamilisha. Bila shaka lakumul fauzu, mnako kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mmesamehewa madhambi yenu, sina shaka yale yaliyotangulia kabla Ramadhani Mungu kayafuta, na Mungu akipenda insha Allah hamna malipo zaidi ya pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, tunakuomba tujalie miongoni mwa wale utakaowapa msamaha wako katika siku ya leo, na utujalie kwa miongoni mwa wale utakaowarithisha pepo yako siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, faya saadata as-saimin wa ya bushra lilqaimin imanan wa ihtisaban duna tathaqulin wala malalin. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala nikisema ni furaha kiasi gani ambayo wanaipata leo wale ambao walifunga saumu zao. Ni habari njema kiasi gani ambayo inawafikia wale ambao walisimama visimamo vya tarawehi na visimamo vya usiku wakimwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka tangazo kubwa kwao la furaha, wanabashiriwa pepo na Allah Subhanahu wa Ta'ala wale ambao waliufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani wakasimama visimamo vya tarawehi na visimamo vya usiku kwa ajili ya Mungu peke yake na si kuwaonyesha watu na kujisifu. Wakiyafanya hayo wanategemea malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar walillahi alhamdu. Allah, Mungu ndiye mkubwa, Mwenyezi Mungu ndiye mkubwa, Mwenyezi Mungu ndiye mkubwa. Hakuna Mungu zaidi ya Allah. Mwenyezi Mungu ndiye mkubwa na shukurani zote ni zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. An Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yaqulu fi akhir laylati min Ramadan fayaqulu musibatun li ummati Muhammadin qalu wa ayyu musibatin hiya ya Rasul Allah qala dhahabu aw dhahabu Ramadan fa innal a'mala fihi mudha'afa wal da'awati mustajaba wasayiati mahjura. Ndugu zangu Waislamu, Jabir ibn Abdullah, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anainukulu hadithi anasema, ilikuwa tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inapofikia usiku wa mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, usiku wa jana kuamkia leo, akafahamu Mtume ya kuwa tayari Ramadhani imekwisha na kesho asubuhi tunaanza kusali swala tukufu ya Eid. Alikuwa akilitoa tangazo Mtume kwa Waislamu, anawaambia jamani, musibatun li ummati Muhammad, msiba, kilio, masikitiko kwa umati wangu, jamani tumepoteza kitu kikubwa. Masahaba wanamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni msiba gani ambao Waislamu wameupata leo? Mtume anawaambia kuondoka kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni msiba, kwa sababu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani al-a'malu fihi mudha'afa, matendo ambayo walikuwa wakiyatenda watu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani yalikuwa yanalipwa maradufu, tofauti na mbali kabisa na miezi isiyokuwa ya Ramadhani. Akifanya mtu lidogo malipo yake ni makubwa, ambapo hayana hisabu. Wadaawati mustajaba, na dua ambazo walikuwa wakiziomba watu ndani ya Ramadhani zilikuwa zinapokelewa, hazina ukingo wala hazicheleweshwi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasayiati mahjura, na maasi, madhambi na makosa waliyaacha watu wakayahama. Hawakuwa wafanya dhambi, hawakuwa wakosefu, hawakuwa wapuuzi mwezi mzima wa Ramadhani. Lakini leo yote haya yanaondoka, wanarudi katika hali zao za kawaida kama walivyokuwa kabla Ramadhani. Huu ni msiba unamliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, innaha musibatun azma fa inna ba'd an-nas al-yawma yu'idduna rihalatin muharrama wa al'aban muharrama wa yaqduna hadha al-yawma fi ma'siyati Allah Wala yadkhulu almasajida alyawma illa adadun qalilun dhailun min almuslimin wa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ndugu zangu Waislamu, alikuwa na haki Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kusikitika kuondoka kwa Ramadhani. Alikuwa na haki Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kulia kwa Ramadhani kuondoka. Alikuwa na haki Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutoa tangazo hili kwa umma kama kuwazindua. Naam, ndugu zangu Waislamu, kuondoka kwa Ramadhani ni msiba mkubwa kwa umma wa Kiislamu. Nina imani ya kuwa siku hii ya leo tayari makundi ya watu yamejiandaa kuifanya misafara kutoka nje za miji, wakiendea safari ambazo ni za haram, mikusanyiko ya haram, mambo ya haram. Ndugu zangu Waislamu, nina imani ya kuwa siku ya leo wamejiandaa watu kuandaa tamasha, michezo na nyimbo za haram. Nina imani ya kuwa siku ya leo wamejiandaa watu kumuasi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wamefahamu ya kuwa Ramadhani kwao ilikuwa jela, ilikuwa pingu, wamefungwa, wameziwiliwa kuyafanya mengi ya maasi. Wale ambao waliishi maisha ya nje ya ndoa walitengana ndani ya Ramadhani. Ramadhani imeondoka, leo ndoa zao za haramu zinarudi kufungwa. Ndugu zangu Waislamu, wale ambao walivihama vilabu vya pombe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tayari kamba zimefunguliwa, Ibilisi yuko huru, na wao tayari wamejiona kama wamekuwa huru kufanya kila kitu. Leo vilabu vinajazwa. Alikuwa na haki Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kulia na kusikitika na kutoa tangazo hili muhimu kwa umma, ili awazindue Waislamu wawe macho, wasiweze kughafilika wakavuruga ibada zao walizofanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, nina imani ya kuwa leo misikiti ya Mungu itabaki wazi, misikiti ya Mungu itachea, na hawatoingia misikitini leo isipokuwa idadi ndogo chache sana ya Waislamu, na hao ni wale waliorehemewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jalla jalaluhu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ndugu zangu Waislamu, huu ni msiba kwa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ibadallah, waqfatun limuhasabati nufus. Naomba ndugu zangu Waislamu tusimame kidogo hapa, tuitoe nafasi ya kila mmoja aihesabu nafsi yake, kila mmoja afikirie ni kipi ambacho amefaidika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Madha rabihna fi Ramadhan wa aina taqwakum ba'da Ramadhan wa in kana taqwa huwa alghayatu min as-siyam. Ndugu zangu Waislamu, mmefaidika nini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kila mmoja afikirie, aiulize nafsi yake na ailazimishe impe majibu. Ni kitu gani kama faida wewe ulioipata baada ya Ramadhani? Ramadhani imekuachia kitu gani kama faida katika maisha yako? Na uko wapi uchamungu wenu Waislamu? Tukizingatia kuwa uchamungu ndio malengo mazima ya swaumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama alivyosema Mwenyezi Mungu, mmelazimishwa kufunga kama wa kabla yenu ili mpate uchamungu. Iuliza nafsi yako, uchamungu leo uko nao? Uchamungu uko nao? Fa in qulta na'am fa alayka bi ta'ati llahi wa iyyaka wa ma'siyatihi. Ukiitika ndio uchamungu niko nao kama faida ya Ramadhani, malengo aliyotaka Mungu nimeafikia, basi fahamu ya kuwa unalazimika kuheshimu sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uwe mfanya ibada mzuri na ujikinge na maasi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa in qulta la fa innahu min alhirmani wal khasarati, na kama jibu lako litakuwa hapana, sikupata faida ya Ramadhani na malengo ya Ramadhani sijayapata, uchamungu haujaingia, siko tayari kuwa mcha Mungu mfanya ibada na siko tayari kuyaacha makosa yangu niliyokuwa nayo kabla ya Ramadhani, basi elewa kuwa hiyo ni hasara na kuomba kulikokuwa kukubwa, hamna faida uliyoipata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, yaqulu ash-sha'iru khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa wasna' kamashin fawqa al-ard fawqa ardi ash-shawki yahdharu ma yara la tahqiranna saghiratan inna al-jibala min al-hasa. Kasema mshairi wa Kiarabu, yaache madhambi madogo au makubwa, yote atupilie mbali, yapuuze. Huo ndio ucha Mungu huyo. Natembea au fanya kama mtu anayetembea juu ya ardhi iliyotandikwa miba juu yake, anakwenda akijihadhari na yale anayoyaona. Anapopita mtu katika ardhi au barabara yenye miba, basi miguu yake haiendi kwa uhuru, lazima atakuwa anaangalia ni wapi ambapo hakuna miba, hapo ndipo anapoweka mguu.
Na pale kwenye miba anauepusha mguu wake. Sasa anasema mshairi, na wewe ishi kama mtu anayetembea katika ardhi iliyojaa miba, anakuona na tahadhari ya miba anayoiona, hakanyagi kila anapotaka, bali anaangalia wapi ni kanyage. Hivyo hivyo jihadhari na madhambi madogo madogo, kwa sababu asili ya mlima ni mchanga. Mlima ni mkubwa, akaupanda mtu atachoka na pengine usiwezi kuupanda, lakini ukiangalia asili ya mlima ni mchanga mdogo mdogo, kamchanga na kangine na kangine, michanga mingi mpaka inauunda mlima unakuwa mkubwa. Hivyo hivyo mfano huu ndio mfano wa madhambi, ndugu zangu Waislamu. Atakafanya mtu kadhambi akikaona kadogo akikadharau, lakini leo dhambi, kesho dhambi, kesho kutwa dhambi ndogo ndogo mpaka zinakuwa kubwa, zinafuta saumu yote uliyoifunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, zinafuta msamaha wote aliokupa Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi wa Ramadhani. Unajikuta akhira hauna fungo, ni mtu wa adhabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, innama ta'ti almasaib walbalaya walmihanu bisababi ihmali taqwa wa idaatiha. Ndugu zangu Waislamu, leo ulimwengu wa Mungu umejaa matatizo, shida na misukosuko, dhiki za maisha. Lakini sababu kubwa ya hayo yote ni kwa kuwa watu wamepuuza uchamungu na kuutupilia. Hawajali uchamungu, hawajali Mungu anataka nini kwetu tufanye, wala hawajali kusema Mungu amekataa nini kwetu tuache. Lizuri hawafanyi na libaya wanafanya. Uchamungu umepotea. Ndugu zangu Waislamu, hiyo ndio sababu ya ulimwengu wa Mungu leo kujawa na matatizo yasiyokuwa madogo. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, walau anna ahla alqura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ardi walakin kadhabu fa akhadhnahum bima kanu yaksibun. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laiti kama watu wa vijiji wangemuokopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakawa waaminifu, wakamwamini Mungu kwa ndiye Mungu wao, kisha wakawa wacha Mungu, wakayafanya yale ambayo Mungu aliwalazimisha kuyafanya na wakayaacha yale ambayo walikatazwa na Mungu kuyafanya, wakayaacha hayo. Basi kama kweli huu ungelikuwa ndio mwenendo wao katika maisha yao, la fatahna alaihim barakati minas samai wal ardi, tungewafungulia baraka kutoka mbinguni na ardhini, ingenyesha mvua kutoka mawinguni, mvua ya baraka isiyokuwa ya kuharibu wala kuleta hasara, na pia ardhi ingewaoteshea mimea safi nyingi zenye faida, wangeneemeka katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa sharti ya uchamungu peke yake aliyoutaka Allah subhanahu wa ta'ala watu waupate baada ya Ramadhani. Walakin kadhabu, lakini kinyume chake walikuwa wapinzani, haki ya Mungu hawakujali, hawakutaka kujua mazuri na mabaya, haya wayafanye na haya wayaache, yote wakayapitia tu, hawakujali anataka nini Allah subhanahu wa ta'ala. Fa akhadhnahum bima kanu yaksibun, na mimi sikuchelewa nikateremsha adhabu kwao, misukosuko, dhiki za maisha, tabu za maradhi, shida za kila aina. Mtafanya kazi na msifaidike, mtafanya kazi zisizokuwa na maendeleo wala mazao. Kwa nini? Bima kanu yaksibun, kwa sababu ya mabaya ambayo mikono yao ilikuwa ikiyachuma siku baada ya siku. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu ya fawzal mustaghfirina innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yursilu jayshan ila ash-Shami biqiyadati Sa'd ibn Abi Waqqas. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, umma wa Kiislamu uliyumba sana. Ilikuwa ni pigo kubwa kwa umma wa Kiislamu baada ya mtume kufishwa. Wanalazimika Waislamu kumtafuta kiongozi ambaye alikuwa ni Abu Bakri Siddiq. Lakini mtihani uliopata umma baada ya kufahamu baadhi ya watu kuwa mtume kafa tayari, wakaelewa ya kuwa hakuna aya mpya zitakazoshuka tayari, baadhi ya watu wakajivua vazi la Uislamu, wakaditaji, wakawa makafiri, wakati kwanza walikuwa ni Waislamu. Watu wa Yemen wakawa ni miongoni mwa watu walioritadi kwa Musailimatul Kadhab. Baadhi ya watu wakauvua Uislamu wakaukataa. Hapa tayari Abu Bakri Siddiq akaona hakuna njia ya kuwanusuru Waislamu na Uislamu ila kuendesha vipigo kwa wale waliokufuru na kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, warudi katika Uislamu. Akaanzisha mapambano Abu Bakri Siddiq, akafanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Almurtadin, walioritadi wakarudi katika Uislamu. Lakini akaona mafanikio ya Uislamu hayaishi kuwarudisha hao watu wa Yemen katika Uislamu, lakini ni lazima aendelee katika nchi tofauti na vijiji, awalazimishe watu kuwa Waislamu. Akaandaa majeshi Abu Bakr Siddiq, akayatuma maeneo tofauti ya ulimwengu wa Mungu. Lakini jeshi lililokwenda Roma lilipata kipigo kikubwa sana. Waroma waliwapiga Waislamu sana, wakiwa wanaongozwa na Khalid ibn al-Walid. Khalid akawarudisha jeshi la Kiislamu nyuma kuwaokoa na kipigo cha Waroma. Tayari wamepigwa Waislamu, wamekaa sehemu wamepumzika, hisabu kubwa Waislamu imekwisha ondoka, wameuawa Waislamu wengi sana. Huku Madina, huku kiongozi wa Waislamu Abu Bakri, miaka yake mitatu ya kuutawala Uislamu imekwisha, amekufa Abu Bakri Siddiq. Tayari kiongozi amepandishwa katika ngazi ya uongozi Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Tayari habari zinakwenda Sham, katika miji ya Sham zinawafikia jeshi la Waislamu kuwa mle mjini Madina Abu Bakari kisha kufa, na leo kiongozi ni Umar. Wanatuma barua kwa Umar Madina, kiongozi mpya wa Waislamu. Wanamwambia Umar, hali za Waislamu huku Shamu ni mbaya, na Sham zama hizo ndio Iraki, Irani, Syria, Palestina na Israel zinatawaliwa na Waroma. Wanamwandikia barua Umar, wanamwambia Umar, huku hali ni mbaya, vipigo tulivyovipata ni vikubwa, na mpaka leo hisabu ya majeshi ya Kiislamu ni ndogo sana, tunahitaji msaada wa haraka sana. Umar ibn al-Khattab yursilu jaishan ila Shami biqiyadati Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu. Anaandaa jeshi Umar, analituma Sham kupeleka nguvu ya ziada, na kiongozi kama kamanda mkuu wa jeshi hili Saad ibn Abi Waqqas. Ndugu zangu Waislamu, Umar anamtuma Saad aongoze kikosi kukipeleka Sham, kupeleka nguvu kwa wale waliobaki, lakini anamwambia Saad, kabla ya kuondoka na jeshi hili nikupe usia utakao kusaidia katika mapambano hayo. Anamwambia Saad, inni amuruka wa man ma'aka min al-ajnadi bitaqwa Allahi ala kulli halin, ninakwambia wewe Saad, nakuhusia Saad, nakuamrisha Saadi na hao unaowaongoza katika majeshi ya Kiislamu, muokopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muokopeni Mungu katika hali zote mtakazokuwa nazo. Alifahamu sana Umar kama katika kusafiri kwenda mbali ya miji matatizo yanakuwa mengi kwa watu, na ndio maana leo ukasikia majeshi yamekwenda sehemu kuvamia, basi huko wanawake watabakwa, huko mali zitaporwa, watu wataibiwa, vyao vitapotea. Majeshi yakiingia sehemu hufanya vurugu kubwa. Anawahusia majeshi ya Kiislamu, anawaambia amuruka wa man ma'aka min al-ajnadi bitaqwa Allahi ala kulli halin, ninakuamrisha Saadi na majeshi ya Kiislamu mote nyote muokope Allah subhanahu wa ta'ala kwa hali zote. Mko mbali ya familia zenu, tunajua kama kuna watu na matamanivu watahitaji wake zao wamewaacha majumbani, lakini heshimuni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, hifadhini miwili yenu na hifadhini mali za watu, msiendi mkapora mali za watu katika uwanja wa vita. Fa inna taqwa Allahi afdalul udda ala aladuwi, kwa sababu kumcha Mungu na kumwokopa ndiyo matayarisho mazuri ya kupambana na adui, na sio silaha nyingi wala mazoezi, lakini ucha Mungu ndio matayarisho mazuri kwa jeshi lolote likitaka kupata mafanikio. Wa aqwa almakidati fil harbi, na pia ucha Mungu ndio mbinu nzuri za kujiandaa katika vita, sio silaha kubwa kubwa au jeshi kubwa. Wa amuruka man ma'aka an takunu ashadda ihtirasan minkum min aduwikum, na ninakuamrisha wewe na wale ambao mnakwenda nao huko, basi mjichunge nyie sana, tofauti au zaidi ya vile mnavyowachunga maadui. Chungeni nafsi zenu kuliko vile mnavyomchunga adui yenu. Fa inna dhunuba aljaishi akhwafu alaihim min aduwihim, kwa sababu madhambi ya jeshi ni kitu kibaya sana ambacho kinaokopwa zaidi ya vile adui anavyookopwa. Kwa maana ya kuwa ukawa katika hali ya mapambano na ukamuasi Mungu, basi bila shaka nguvu zako atazidhoofisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innama yunsaru almuslimuna bimaasiyati aduwihim lillah, nafahamu Saadi na wale ambao unakwenda nao ya kuwa Waislamu kila siku huwa wanapata ushinde, wanawashinda makafiri kama wakati wa Mtume, kwa sababu ya uchamungu wao na maasi ya maadui zao. Wale ni makafiri wanamuasi Mungu usiku na mchana, kwa maasi yao Mungu anatupa ushinde, sisi tunafikia kuwashinda. Walaula dhalik lam takun lana bihim quwwa, na kama sio uchamungu wetu basi tusingewashinda siku hata moja hao maadui na makafiri.
Lianna adadana laysa kaadadihim wa uddatuhum laysat kauddatina, kwa sababu hisabu yetu sisi Waislamu ni ndogo ukilinganisha na hisabu ya makafiri. Wao ni wengi kutushinda na matayarisho yao ya vita ni makubwa kuliko matayarisho yetu. Wana silaha za kila aina, wana vifaa vya kila aina, na vita zao wanaziandaa kwa gharama kubwa, vyakula, vinywaji na madawa. Na sisi matayarisho yetu ni madogo sana, maskini. Hatuna matayarisho ya vita wala hatuna jeshi kubwa kama la kwao, ni tofauti na wao. Fa in istawaina fil ma'siya kana lahumul fadlu alaina fil quwwa. Sasa mkienda huko mkafanya madhambi kama wanavyofanya wao madhambi, tutalingana katika makosa, na tukilingana makosa, rehma za Mungu na msaada wa Mungu utaondoka kwetu, hatatusaidia Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo wao watatushinda kwa nguvu zao, kwa sababu wanatushinda nguvu. Istawaina fil ma'siya, tutakuwa sawasawa katika maasi na watatushinda katika nguvu, kwa sababu nguvu zao ni kubwa. Wa'lamu anna alaykum fi sayrikum hafadhatan min Allah ya'lamuna ma taf'alun. Fahamu Saad, na hao naokupa kuwapeleka huko, eleweni ya kuwa katika msafara mnaoufanya mnao wahifadhi au majeshi wanaokuchungeni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mnakwenda safari ya kimungu, mnalo jeshi la Mungu kama malaika wanakushindikizeni hao, wanayaona yote mnayokwenda kuyafanya huko. Msijidanganye kuwa mtayafanya mabaya na msionekani. Majeshi ya Mungu.